Heroes Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Topic ya leo tunaenda kuangalia kwamba ili uwekeze na upate pesa nyingi hapa duniani, yafaa uzingatie haya mambo matano. Inawezekana kwenye maisha yako unahitaji kuwa ni mwekezaji namba moja duniani. Unahitaji kuwa ni mtu bora wa thamani ambaye ana pesa, hasumbuki, hahangaiki. Na unapowekeza pesa yako kwenye mambo mbalimbali, iwe ni biashara, huduma, hautaki kabisa kupata hasara. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu kila fedha yako unakoiwekeza basi unakuwa haupati yale matokeo unayohitaji. At the end of the day unafunga biashara, unafunga huduma, unafilisika. Sasa leo nataka nikupe mbinu hizi tano, ukizizingatia ukazifanyia kazi, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ukizingatie ni kuzingatia mzunguko wa fedha yako, au tunasema ni cash flow. Cash flow ina maana huwa ni income minus expenses. Yaani ili upate cash flow au mzunguko wa pesa yako lazima uchukue kipato chako utoe matumizi yako, na hapo ndo utaweza kujua, je, unatengeneza faida kwenye maisha au unatengeneza hasara kwenye maisha. Na kupitia hii ndo unao uwezo wa kujua, je, ninao uwezo wa kupata extra money ili niweze kuweka saving, niweke kama akiba. Hapa nina maana gani? Kwamba kama ukiweza kuchukua mapato yako unayoyapata, either ni kazi, kibarua au chochote kile unachokifanya, alafu ukatoa matumizi yako, ukakuta sasa matumizi ni makubwa kuliko kile kipato chako, basi jua hapo uko kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Lakini ukichukua mapato yako ukatoa matumizi yako, alafu hela fulani ikabaki, basi jua hapo upo kwenye kiwango kizuri cha kiuchumi. Kwa hiyo yafaa zingatia huu mzunguko wa fedha zako na ukupa uhakika. Ukiweza kumanage vizuri, ukawa unatumia kidogo zaidi ya unavyoingiza, basi uwezekano wa kuja kukua zaidi kibiashara, kukua zaidi kihuduma, kukua zaidi kwenye maisha ni rahisi sana. Lakini kitu cha pili cha kuchunguza ni madeni yako. Je, madeni yako yako vipi? Je, unakopa sana kuliko jinsi unavyoingiza? Je, ni mtu ambaye unaishi maisha ya madeni? Yani ili uweze kupata chochote lazima ukope. Ina maana hauna ile hela kesh ya kuweza kulipia huduma, kulipia gharama za kimaisha. Ukiona ni mtu ambaye unaishi kwa madeni, kila kitu ni madeni, kila kitu ni madeni, basi hapo ni indicate au ni ishara kwamba unaelekea kwenye mfumo mbaya wa kimaisha. Lakini ukiwa hauna madeni na kipato chako hata kama kibaki ni kidogo, lakini at least umeweza kumaintain kutokuishi kwa madeni na haudaiwi, basi hiyo ni indicator kwamba kadri unavyozidi kupambana kufanya kazi na kujituma, ndo ni rahisi sana kuja kuwa unabakiza kidogo na kuja kusave zaidi na kupata faida zaidi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye anaishi chini ya madeni, yani unakuwa juu ya madeni, either let's say kwa mfano umeenda umekopa pesa, lakini kwenye kulipa ile fedha unakuta sasa kiwango chote cha mshahara wako unakitumia kulipa madeni. Hiyo ni hatari sana. Ndio maana inashauriwa kwamba asilimia 35 ya kipato chako at least ndio itumike kulipa madeni. Lakini ukivuka asilimia 35 ya kipato chako katika kulipa madeni yako, basi hiyo ni ishara ya dhahiri kwamba unakoelekea kwenye hali ya kiuchumi ni mbaya sana. Lakini cha tatu ambacho nakushauri ukizingatie ni kuchunguza juu ya kushuka kwa thamani ya pesa yako. Kumbuka ile fedha ulionayo mkononi huwa kadiri siku zinavyokwenda inazidi kushuka thamani, lakini kile kitu ambacho unakiwekeza kama assets, ina maana ni kitu ambacho kinazidi kupanda thamani. Let's say una shilingi milioni 1 mkononi, na yule ambaye amechukua milioni 1 akaiweka kwenye kununua kiwanja, basi yule mwenye kununua kiwanja atakuja awe na fedha nyingi sana hapa duniani na atapata faida kubwa zaidi kuliko yule ambaye ana hela keshi na ameiweka kwenye mchago, ameiweka chini ya godoro, ama ameiweka sehemu ambako haizai faida. Kumbuka, ukiweza kuzingatia hii kanuni ya kutunza fedha yako sehemu ambako inajizalisha kadiri siku zinavyokwenda, basi ni uhakika kwamba hali yako ya kiuchumi ya mbeleni itakuwa nzuri sana. Lakini ukiwa unaweka fedha yako sehemu ambako haizai, unatunza tu, haitengenezi profit, jua hiyo ni hali ya hatari kwenye maisha yako, na hapo Itakuwa ni ngumu sana kupiga hatua na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kizingatie ni jua mahesabu ya mapato yako na matumizi yako. Watu wengi wanapata kipato chao lakini hawajui haswa, je, baada ya matumizi wanabakiza na kiasi gani? Kwa hiyo wanaishi kwenye ile dhania kwamba nahisi labda nitakuwa na hii na kiasi fulani, nahisi hali yangu ya kiuchumi itakuwa hii. Ambapo sasa watu wale ukikuta ikitokea tu emergency, mtu ni rahisi sana kubaha, kukopa, muda mwingine kusumbuliwa na kile kitu kwa sababu hajajiwekea mahesabu dhahiri kwamba mimi naingiza kiasi fulani, natumia kiasi fulani, nabakizwa kiasi fulani, au naingia kwenye madeni la kiasi fulani. Ukiwa ni mtu ambaye hauna mahesabu ya hayo, basi ni hatari sana, kwa sababu ni ngumu sana kuja kuwekeza zaidi na kuwa na fedha nyingi hapa duniani. Lakini mbinu ya tano ambayo nakushauri izingatie ni kutumia kanuni ya 72. Kanuni hii ni kanuni ambayo yafaa uizingatie kabisa kwenye uwekezaji. Ili uweze kuwekeza fedha yako na upate matokeo makubwa, lazima uwe unajua haswa ni wakati gani au ni muda gani unatumika kwenye kuleta kipato juu ya ile fedha uliyoiwekeza. Hii ina maana kwamba ni miaka fulani ambayo utatumia kutengeneza faida pale tu unapowekeza fedha yako. Ni miaka mingapi umeweka? Labda let's say umewekeza labda milioni 1. Lazima ili uweze kutengeneza labda faida ya shilingi 100,000, 200,000, je, utatumia muda gani? Kwa hiyo ule muda ambao utautumia ni kigezo dhahiri cha kuonesha kwamba investment uliyoifanya itakupa profit au itakupa loss. Watu wengi kwa sababu ya kutozingatia muda haswa unaotumika kwenye kuwekeza jambo fulani, wamekuja wakajikuta wakiingia kwenye hali mbaya ya kiuchumi, wakakata tamaa, wakafunga biashara, lakini muda mwingine wasipate faida kwa sababu muda umekuwa mrefu, lakini mapato yamekuwa kidogo. Kwa hiyo at the end of the day unakuta biashara ile au investment ile haiwezi ikajiendesha. Na kuomba uzingatie haya mambo matano. Ukiyazingatia kwenye uwekezaji wako na ukayafanyia kazi, nakupa uhakika hautobaki ukilia, ukiteseka na ukiumia kwenye uwekezaji wako na kutengeneza fedha nyingi hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Asante sana kwa kujiunga kwenye channel hii. Usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.